Bwana, tayari Young Africans katika kuonesha kwamba wanautaka msimu ujao 2026-27 ili kuendelea kumaintain ile position yao ya kuendelea kubeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na makombe mengine makubwa, wameendelea kufanya maboresho makubwa sana katika kikosi chao. Ikumbuke kwamba mchezaji wao tegemeo Pacome Peodoh Zouzoua amepata majeraha ambayo yatamweka nje ya uwanja wa takriban miezi 3 mpaka 4. Hii inamaanisha kwamba Pacome atarudi tena uwanjani akiwa ligi imeshachangamka, yani ligi na miezi 3 4, au tunakaribia kumaliza nusu msimu, ndio Pacome Peodoh Zouzoua atarudi tena katika timu ya Young Africans kuweza kuichezea. Lakini pia ikumbukwe mchezaji wao mwingine tegemeo, namzungumzia Prince Mpumelelo Dube ambaye huwa ana opt kucheza pia katika nafasi ya pembeni, naye ameondoka katika klabu ya Young Africans na amerudi kwao katika timu ya Hardrock ya kule nchini Zimbabwe. Na Young Africans wameingia sokoni kutafuta nani mbadala atakayecheza winga Okello, winga nani atacheza. Yametajwa majina mengi sana, lakini jina ambalo lilikuwa linatajwa zaidi kutoka hapa nchini Tanzania ni la mchezaji anajulikana kama Juma Abushiri kutoka pale Fountain Gate ya mkoani Arusha, na mchezaji ambaye anatajwa ni Chuga Boy. Chuga Boy ametambulishwa hii leo na klabu ya Young Africans na rasmi sasa anavaa jezi ya kijani na njano, na makao yake makubwa yatakuwa kule Avic Town Kigamboni. Kijana kaja mjini, kaja kwenye viwanja ambavyo kipaji chake kitaonekana zaidi katika michuano ya kimataifa, lakini katika michuano mingine mikubwa ambayo Young Africans watakuwa wanashiriki. So taarifa tu ikufikia kwamba klabu ya Young Africans imemsajili Chuga Boy Juma Abushiri kutoka Fountain Gate. Hiyo ndio taarifa ya usajili kutoka hapa ndani ya Soka Bongo.